Ulul albab. Thumma amma ba'du, ayuha alahibba, ni kikao kifupi cha siku moja kwa ajili ya kuliwazana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi wa Qur'an. Nyoyo zetu tayari zimeshafunguka kwa ajili ya kukaa misikitini na kujifunza maneno ya Allah Azza wa Jalla, kujifunza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azifungamanishe nyoyo zetu na nyumba zake, na hii ni moja miongoni mwa sababu ya kupata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Allah Azza wa Jalla. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Katika hadithi tunayojua Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu wa sampuli saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah Azza wa Jalla siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mmoja kati ya hao saba akasema alayhi salatu wassalam, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Sehemu bora ya kukaa na kutumia muda wako ndani na nje ya Ramadhan ni ndani ya msikiti. Tusichoke kukaa misikitini, tusichoke kukaa misikitini. Na unapokaa msikitini, tunaamini kitakacho kushughulisha ni kitu cha kheri. Hata ukilala tu msikitini tayari upo kwenye kheri. Ukilala tu msikitini upo kwenye kheri. Wachilia mbali umekaa msikitini unasoma Qur'ani, umekaa msikitini unaleta adhkar, upo msikitini unasali, upo msikitini kwenye vikao vya kheri kama hivi ambavyo vinahudhuriwa na malaika wa Allah Azza wa Jalla. Ndani ya hizi dakika chache nimependelea na mimi nisitoke nje ya Qur'ani, nikachagua sura fupi kama inavyosemwa zaidi ndani ya Qur'an, ambayo ni sura gani fupi zaidi? Suratul Kauthar, Masha Allah. Kwa hiyo leo tutakuwa na Suratul Kauthar. Aya zake ni tatu tu, maneno yake ni 10, herufi zake ni 42. Fupi kweli kweli. Ina aya tatu, maneno 10, herufi 42. Inaitwa Suratul Kauthar, inaitwa pia Inna a'tainaka al-Kauthar, inaitwa pia Suratul Nahr, lakini alismu tawqifi, jina lile ambalo limethibiti ni Suratul Kauthar. Wapo waliosema kuwa sura hii imeteremka Makka baada ya Suratul Adiyat na kabla ya Suratu At-Takathur, Alhaakumut Takathur, aya au sura ya 15 kati ya sura zilizoteremka Makka. Na wapo waliosema sura hii imeteremka Madina baada ya sulhu al-Hudaybiyah. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Baadhi ya wanazuoni wanasema kiasi kidogo ambacho mtu anaweza akasoma sala yake ikawa imekaa sawa ni aya 10 ndani ya swala kila rakaa. Inafaa kutosheka na Suratul Fatiha, lakini wanasema kiasi kidogo ni aya 10, kwa maana Suratul Fatiha aya 7, alafu na sura fupi zaidi ndani ya Qur'ani hii ambayo ina sura 3. Kwa hiyo wengine wakaweka kiwango kidogo kinachotosheleza kwenye kila rakaa ni aya 10, kwa maana Suratul Fatiha aya 7 na sura fupi kama hii aya 3 inatosha kwenye rakaa ukarukuu. Lakini hata ukitosheka na Suratul Fatiha sala yako ni sahihi. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika ewe Muhammad tumekupa khairi nyingi. Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje pia kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika anayekuchukia ndiye aliyekatwa kwenye utajo wake. Hakika kuteremka kwa sura hii ni katika vitu vilivyompa furaha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosimulia Anas ibn Malik kwamba Mtume alayhi salatu wasallam siku moja alikuwa kama vile amechukuliwa na usingizi, na hii ilikuwa ni hali inayomtokea wakati mwingine anapoteremkiwa na wahi. Aghfa ighfaan, al-ighfa ni ule usingizi wa macho, lakini mwili haujalala, sawa na kufumba tu macho. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anachukuliwa na hali hiyo wakati mwingine wahi unapomteremkia.
Baada ya kufumbua macho, fatabassama alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akatabassam, kafurahi. Akawaambia masahaba, nimeteremshiwa. Baada ya kumuuliza akawaambia nimeteremshiwa sura hii, akaisoma bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mtume alayhi salatu wassalam alipowasomea hii sura alifasiri neno moja tu, lakini kote kulikobaki kulikuwa hakuhitaji tafsiri kwao. Kasoma hizi aya tatu, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akafasiri neno hili, ndio tafsiri ya Mtume hiyo alayhi salatu wasalam kwenye kuifasiri hii sura, neno moja. Nafikiri na ndilo ambalo sisi pia tunahitaji tufasiriwe. Neno gani mwani? Ha? Abtar, Kauthar. Amefasiri neno Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar. Tuanze na aya kwanza, angalau tuseme mawili matatu. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa khairi nyingi. Inna, hakika sisi. Hapa Allah azza wa jalla ametumia lugha ya wingi, ile hali yeye ni mmoja, kama tujuavyo ni kuonyesha uwezo wake mkubwa Allah azza wa jalla, kwa sababu hichi alichomtangazia Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amempa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo akaanza kwa kutangaza uwezo wake. Mtoaji ni mkubwa ambaye ni Allah azza wa jalla, mpewa ni mheshimiwa ambaye ni Mtume alayhi salatu wasalam, na hicho kitu chenyewe alichopewa pia ni kitu cha maana, kwa sababu asili si cha duniani, ni cha akhira. Aliyotoa ni Allah, aliyepewa ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam, na hicho alichopewa hakuna yoyote ambaye alikuwa anaweza kumpa isipokuwa Allah azza wa jalla. Inna, hakika sisi. Hakika sisi kama nilivyotanguliza ni lugha ya wingi, wakati Allah azza wa jalla ni mmoja, lakini kusudio ni kuonyesha ukubwa wa uwezo wake. Na hii lugha inatumika hata kwa binadamu, walillahi almathalul a'la. Binadamu anapotaka kutangaza nguvu zake mara nyingine hutumia lugha ya sisi. Sisi tumeamua na aloamua ni yeye peke yake. Kuanzia leo tumeelekeza 1 2 3, anazungumza mwenyekiti hapo Na aliyeelekeza ni yeye tu, hajakaa na mtu yoyote, kaamua tu mwenyewe kutoa hayo maelekezo na ni halali, lakini katumia lugha ya sisi kumaanisha kwamba hii ni lugha ya kuonyesha mamlaka. A'tainaka, hakika sisi tumekupa. Na hicho ambacho kinaelezwa hapo kwenye tafsiri ya kwanza kama tutakavyokuja kuona, Mtume alayhi salatu wasalam kapewa kwa kumilikishwa hasa, sio kapewa kwa kutumia tu. Manake kwenye kupewa unaweza kupewa kwa kumilikishwa kwamba hiki chako kuanzia leo, lakini pia unaweza kupewa ili unufaike, lakini umiliki haupo kwako. Sasa kapewa kwa namna gani? Kapewa kwa kumilikishwa alayhi salatu wasalam, hicho alichopewa ambacho tutakuja kukiona hapa mbele muda si mrefu. Inna a'tainaka, hakika sisi kwa nguvu zetu na uwezo wetu tumekupa kwa kukumilikisha chako kabisa. Nini hicho? Al-Kauthar. Hii Kauthar ndio ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kaifasiri. Wanazuoni wametaja takriban tafsiri sita na zaidi ya sita za neno Al-Kauthar. Neno Al-Kauthar linamaanisha khairi, khairi nyingi au khairi kubwa, lakini khairi yenyewe hiyo ni ipi? Mtume alayhi salatu wasalam akafasiri hii Kauthar baada ya kuwauliza masahaba, atadruna mal Kauthar, mnajua Kauthar ni nini? Akasema nahrun wa'adanihi rabbi alayhi khairun kathir, au kama qala alayhi salatu wasalam, ni mto ambao Allah azza wa jalla ameahidi kunipa, na huu mto hakika una mazuri mengi. Mto wa Kauthar. Mto huu uko wapi? Uko peponi. Na wanazuoni wanaeleza fi tafriqi baina al-Kauthar wal-Hawd. Katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam tunazozisoma ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amepewa haudh, bwawa. Bwawa hilo maji yake meupe kuliko maziwa, matamu kuliko asali, vikombe vyake ni kwa idadi ya nyota za mbinguni. Atakayekunywa kwenye bwawa hilo hatashikwa na kiu tena milele. Na kuna watu wataelekea kwenye hilo bwawa watazuiwa. Mtume alayhi salatu wasalam atasema, ummati ummati, umma wangu hao waacheni waje.
Ataambiwa kweli, lakini hujui jinsi walivyobadilisha baada yako. Kwa hiyo hawa hawana sifa za kunywa kwenye hilo bwawa lako ya Muhammad. Tunaliita al-haudh au linaitwa al-haudh. Je, kuna tofauti kati ya hiyo al-haudh na al-kauthar? Unasemaje mzee? Ndio hiyo hiyo. Mashaallah, muttafaqun alayhi. Al-kauthar huwa nahrun yasubbu fil haudh. Kwa hiyo maji yaliyopo kwenye al-haudh yametoka kwenye al-kauthar. Hii haudh ipo sehemu ambayo umma tunaweza kufika tukenda tukanywa hiyo haudh, lakini al-kauthar ipo fil janna. Japo mara nyingine hata hiyo haudh inaitwa haudhul kauthar, na hiyo kauthar yenyewe ambayo itakuwa kwenye pepo ya Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo muhimili wa jina kuu la al-kauthar. Kwa hiyo al-kauthar ni kama vile mto upo kwenye pepo ya Mtume alayhi salatu wasalam, na hii al-haudh ipo katika kiwanja cha kuhesabiwa, watakunywa umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asili ya maji yake yanatoka kwenye al-kauthar. Fa al-kauthar nahrun yasubbu fil haudh. Kauthar maji yake yanamiminika pia kuingia kwenye ile al-haudh alladhi yashrabu minhu ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam yawm al-qiyamah, wa man shariba minhu sharba la yadhma'u ba'dahu abada. Na yoyote atakayepata bakhti ya kunywa kwenye hiyo al-haudh, yeye na kiu ni vitu viwili tofauti. Ahlul janna peponi wanakunywa na wanakula, lakinnahum la yaakuluna min ju' wala yashrabuna min atash, wa innama yaakuluna wa yashrabuna tafakkuha. Peponi watu wanakula lakini si kwa sababu ya njaa. Watu wanakunywa si kwa sababu ya kiu. Kwa sababu gani sasa? Ha? Kustarehe tu, kwa sababu ya kustarehe na kuenjoy, si kwa sababu ya kiu. Wewe ukinywa katika hii haudhi ya Mtume alayhi salatu wassalam kabla dukhul aljanna, wewe na kiu tena bye bye. Man shariba minhu sharbatan la yadma'u ba'dahu abada. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya Al-Kauthar aliyofasiri Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini wanazuoni wakasema hii ndio maana kubwa ya hiyo Al-Kauthar, lakini kila khairi inaweza ikaingia kwenye maana ya Al-Kauthar. Ndio maana wengine wakataja vipengele vingine. Miongoni mwa vipengele vilivyotajwa vya maana ya Al-Kauthar, wapo waliosema Al-Kauthar ni kullu khairin u'tiyahu an-nabiy alayhi salatu wassalam. Kauthar, kila khairi aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, inaingia kwenye maana ya Al-Kauthar. Inna a'tainaka al-Kauthar. Ndio maana ukifungua tafsiri za Kiswahili wanafasiri hivyo, hakika tumekupa khairi, khairi nyingi. Khairi alizopewa Mtume alayhi salatu wasalam duniani ni nyingi, na khairi pia alizopewa akhira ni nyingi. Miongoni mwa khairi alizopewa duniani alayhi salatu wassalam, na hii pia imetajwa kwa kujitegemea, inna a'tainaka al-kauthar. Baadhi ya wanazuoni wakasema katika khairi hizo ni al-ilmu. Mtume alayhi salatu wassalam amepewa elimu, na hili hatuna shaka nalo, na elimu yake inaendelea kuishi kuanzia wakati huo ila an taquma saa, mpaka mwisho wa dunia. Yani dunia ipige hatua kwenye elimu itakavyopiga, haiwezi ikaizidi elimu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kusimamia maslahi ya watu, katika kusimamia maslahi ya wanadamu na katika kuwaokoa wanadamu. Yani hivi tunavyoendelea kuvijua ni decoration tu, mapambo, lakini msingi wa elimu tayari alishamaliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi kulli shay, kwenye kila kitu. Mtume kapewa ilmu ya Qur'an, na Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay. Tunaamini kwamba Qur'ani haijaacha kitu. Nani aliyeteremshiwa Qur'an? Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pia ilmu hii ya sunna ambayo ni sherehe ya maneno ya Allah azza wa jalla. Zaidi ya hapo, Allah akamuelekeza aendelee kuomba ziada ya elimu, wa qur rabbi zidni ilma. Kwa hiyo miongoni mwa Al-Kauthar, khairi alizopewa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume kafunguliwa mlango wa elimu alayhi salatu wassalam, akatufundisha yenye kutufaa kwenye dini yetu kama alivyotufundisha yanayotufaa kwenye dunia yetu. Nilikuwa nasikiliza kipande kidogo cha shekhe mmoja anazungumza maajabu ya mswaki, tena mswaki wa kijiti ule ambao alikuwa anautumia Mtume alayhi salatu wasalam, na akahimiza watu watumie. Anasema nimekwenda hospitali, meno yangu yanalegalega. Daktari akaniuliza maswali mawili matatu hivi. Unakula kitimoto? Nikamwambia mimi Muislam sili. Nakunywa pombe? Kwetu kunywa pombe haram. Unatumia dawa ya meno au inaitwa mswaki? Dawa ya meno eh? Unatumia dawa ya meno? Akasema situmii. Kwa hiyo kinywa chako unasafishaje? Anasema kawaida huwa natumia mswaki wa kijiti, lakini sikuwa nao. Mwenzangu wa karibu nikamwambia lete, natumia kijiti cha namna hii. Hiki ndio kitu gani hiki? Daktari gani aliyekwambia utumie hivi vijiti katika zama hizi za kutumia miswaki ya brashi na dawa ya meno? Basi wakamwambia tunaomba tukate kimswaki hata kidogo, tukiipeleke maabara tuone kwamba hiki kijiti unachokitumia isije ikawa sumu bana, kinakufaa kweli kwa meno yako, na meno yameanza kulegalega, na yeye ni mtu mzima taban. Akamwambia sawa, nitawakatia kidogo, lakini kwa sharti mkishafanya huo utafiti wenu wote na hiyo takrir mnipe pia. Basi baada ya wiki hivi wakamuita kwamba tayari uchunguzi uko tayari. Wakamwambia kwenye hiki kijiti, huu mswaki unaotumia kuna kitu fulani hakipo, kipo kwenye dawa ya meno, sijui kinaitwaje, maana yake alitaja pia hilo jina, ambacho kinafanya meno yako yanakuwa madhubuti, fizi na mdomo unakuwa kwenye kinga. Hakipo kwenye hiki kijiti, kwa maana kipo lakini kwa kiasi kidogo. Akamwambia ili uweze kukipata kwenye hiki kijiti unatakiwa angalau ukitumie mara 5 kwa siku, ndio kinaweza kukupa ile faida unayoipata kwenye dawa ukitumia mara moja kwa siku. Akamwambia daktari aliyenielekeza nitumie alishanielekeza hayo maelekezo, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah wa fi riwaya inda kulli wudu. Mtume alayhi salatu wasallam anasema kama sikuhofia uzito kwa umma wangu ningeliwaamrisha waswaki kila wanapotawadha au kila wanaposwali. Swala za fardhi ziko ngapi? 5. Kwa hiyo kwa uchache tutatawadha mara 5. Ndio maana tajdidul wudu'i sunna, yani kurinyu udhu ni sunna, hata kama unao wa dhuhuri imefika alasiri tawadha, kwa sababu hapo utapata ile sunna ya mswaki. Au atupige Ramadhani, mwenye mswaki wa kijiti hebu atoe. Mmoja tu mwana sunna hapa, mmoja tu. Awe unao toa basi tuone shida iko wapi kudhihirisha sunna. Sorry ya mashallah, tupo wachache, mimi mwenyewe sina. Mimi pia nimeusahau kama shekhe. Barakallahu fik. Kwa hiyo akamwambia daktari aliyeniambia nitumie humswaki, kaniambia kwamba angalau mara ngapi kwa siku? Angalau mara 5. Huyu ndiye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dunia inakwenda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, lakini khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mnahisi kwa nini Mtume alikuwa anayakariri sana haya juu ya mimbar? Fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasallam. Na mpaka leo tukipanda juu ya mimbar ndivyo tunavyoanza. Labda uamue tu kubadilisha mukaddima, lakini hata ukitaja mwingine hilo pia unalo. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo bora jamani ni mwongozo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mnaona sasa hivi wanavyoizungumzia Ramadhan na ule utamaduni tuliofundishwa na Mtume alayhi salatu wasallam, sasa hivi wanautiatia nyama. Juzi nilikuwa naangalia makala moja inazungumzia tende, kama jamani mwezi wa Ramadhani umeanza, kuna hii nyingine inaitwa nini? Kwarisma, sio? Kwarisma sio? Wanajaribu kuunganisha ili ionekane zote ni funga, lakini shatana ma bainahuma. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mwezi wa Ramadhani umeanza, tende itatumika sana na Waislamu. Ni ipi faida ya tende? Akaeleza hizo faida za kisayansi, lakini alipoanzia kwamba Waislamu wanatumia tende wakiamini kuwa ndio mafundisho ya mtume wao. Sasa madaktari wameendelea kutaja hizo faida za tende, ambapo mtume wala hakwenda huko.
Alayhi salatu wasalam. Mtume alikuwa tu anasema fanyeni hiki, msifanye hiki. Sasa sisi ndio tutachokonoa kuona kwa nini tufanye hiki, utakutana na faida ambazo huwezi kuzimaliza. Kwa nini tusifanye hiki, hasara ambazo nyingine bado hatujazijua mpaka hivi sasa. Kwa hiyo akawa anazungumzia faida za tende kwamba tende ina 1, 2, 3, 4, 5. Yaani watafiti wa zama hizi bado wanaendelea kuitafiti tende. Mtume kafa zaidi ya miaka 1000 iliyopita sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nani ambaye utafiti wake una survive for long time like this zaidi ya Mtume alayhi salatu wasallam? Hizi nadharia za kisasa zinakuja, inawezekana mwenyewe kabla hajafa akabadilisha nadharia, kabla hajafa mwenye nadharia yake. Wachilia mbali miaka 100 sijui zaidi ya hapo, zina expire huwa. Lakini maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu sio nadharia, ni uhalisia, ni maelekezo endelevu. Ndio maana alikuwa anapofunga, ukifika muda wa kufungua, Mtume alayhi salatu wassalam kwenye tende na maji alikuwa anaanza na nini? Alikuwa anaanza na tende. Sababu ndani ya tende kuna maji, lakini ndani ya maji hakuna tende. Sio kila tende alikuwa anatumia rutab. Akikosa rutab ndo anatumia tamr, akikosa ndo anahamia kwenye maji. Last option ni maji, kati ya vitu vitatu vinavyotajwa kwenye hadithi. Kana yuftir ala rutabat, fa in lam yajid fatamarat, fa in lam yajid hasa hasawatin mimma. Rutab ni tende iliyoiva lakini haijakauka. Asilimia ya maji ni kubwa kuliko kwenye tende kavu ambazo tunatumia sisi. Huku tunakula zile tende ambazo ndio hizo zinaitwa tamr, za rangi nyekundu zile kuelekea nyeusi, ambazo zimekauka. Inawezekana asilimia ya maji ni asilimia 20. Kwenye rutab nafikiri 40 au 40 na. Kwa hiyo kila tende ndani ya muda mfupi, kama umekaa na njaa muda mrefu, ile glucose iliyoshuka, sijui sukari, sijui mwili kudhoofika, ndani ya muda mfupi ukila tende kila kitu kinarudi. Mashaallah, ndani ya muda mfupi. Wala sio tende nyingi, hata moja inatosha, hata nusu tende inatosha. Nyinyi fakamieni tu sambusa na kababu, sio bid'a. Umefungua kweli, lakini unachopata kwenye tende ukipati kwenye sambusa, hata ipikwe na nyama fresh, ukipati kwenye kababu. Kwa hiyo zaidi ya kuwa umefuata sunna, miongoni mwa baraka za kufuata sunna, sunna inalinda pia afya zetu. Katika baraka za kufuata sunna, tende hii tunafungua nayo, tende hii ndo tunafunga nayo kwenye daku ili tuingie kwenye kipindi cha kujizuia. Ni'ma sahuri almu'min at-tamr, daku zuri kwa mu'min ni nini? Tende. Kayasema haya alayhi salatu wasalam. Hapa katikati wewe piga mpunga wako, lakini ule muda wa mwisho mwisho pata hata tende mbili tatu ya ustadh. Kuna faida nyingi, miongoni mwa hizo at-taqawi ala al-ibada fi nahar Ramadan, unapata nguvu za kufanya ibada mchana wa Ramadhan. Ukila chipsi, pilau usiku wa mwisho, kiu inakuhusu hiyo siku. Na kama wewe ni shekhe utapata tabu sana kwenye darsa. Jaribu tende na maji. Kweli unaiona ndogo, lakini siku yako itapita vizuri. Tende na maziwa, siku yako itapita vizuri. Hatuharamishi vingine jamani, tunazungumzia ule ubora. Na Waislamu sisi ni watu wa ubora, sio bora liende tu, liende vizuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo katika maana ya Al-Kauthar ni al-ilm, na Mtume alayhi salatu wassalam aliruzukiwa elimu. Katika maana ya Al-Kauthar an-nubuwatu war-risala, wapo waliofasiri hivyo. Kwenye hizo kheri nyingi ni unabii na utume aliopewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakafasiri wengine katika maana ya Al-Kauthar Al-Quran, ni kupewa Quran. Wengine wakafasiri katika maana ya Al-Kauthar ni Allah azza wa jalla kumkithirishia wafuasi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye mtume pekee mwenye wafuasi wengi zaidi kuliko mtume mwingine yoyote, na ndiye ambaye atakuwa na kundi kubwa la watu wa peponi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametuelekeza tuendelee kuzaana ili hao wafuasi wawe wengi zaidi. Alitamani alipoonyeshwa kundi la wafuasi wa Nabiullahi Musa, alionyeshwa halaiki kubwa, Ummati ummati, akamwambia hapana, hao wa Musa wako ni wengi zaidi, na katika umma wako kuna watu 70,000. Kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhab. 70,000. Nabiyullah Nuh kafanya da'wa alayhi salatu wassalam miaka mingapi? 950. 950. Hajapata watu wa idadi hiyo, hajapata yeye. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam ana kundi kubwa, alafu akaambiwa kuna hii namba itaingia peponi bila hisabu wala adhab. Nabiyullah Nuh, Allah azza wa jalla anatueleza fama amana ma'ahu illa qalil, waliomwamini kidogo. Yaani ukisoma kwenye vitabu vya tafsiri wale waliotaja namba kubwa nafikiri wametaja watu 80. Wale waliotaja namba kubwa. Kuna wengine wametaja watu 8. Kwamba waliomwamini ni watu wangapi? 8. Fanya hata 1000 basi. Kwa mfano. Fanya hata 1000. Bado huwezi ukalinganisha na hii namba ambayo katika umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam itaingia bila hisabu wala adhab. Wachilia wale ambao watahesabiwa waingie, wachilia wale ambao wataanza kidogo motoni huku Allah tulinde, alafu warudishwe peponi. Kwa hiyo ni kundi kubwa, nusu ya wale watakaoingia peponi ni katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Zote hizo jamani ni Al-Kauthar. Sasa kuwa katika umma huu dili sio dili, ambaye mtume wake ndio huyu anaambiwa inna a'tainaka al-kauthar. Kuwa katika umma huu ukamwamini huyo mtume, na wewe unaingia kwenye maana ya al-kauthar, ni katika wafuasi wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jamani, tuendelee kuzaa, umma huu uwe mkubwa, siogope kuzaa eh? Jana nikiwa kwenye kipindi cha Uliza Ujue, kuna mwanadada aliuliza kwamba niko kwenye ndoa, nimepata mtoto mmoja, Allah amejalia nimeshika mimba ya mtoto wa pili, mume anataka hii mimba niitoe, mtoto wa pili huyo. Kwa nini? Anasema maisha. Maisha yapi? Yaani angalia umagharibi jinsi ulivyotawala. Mtu watoto wawili anaona ni wengi. Usikute hata huyo mmoja anajuta kwamba huyu atanipelekesha kwenye maisha. Huu ni udhaifu wa yakini jamani. Nani ambaye anasimamia riziki ya mtoto wake hapa? Yupo? Hayupo. Sote sisi na watoto wetu, riziki zetu zinatoka kwa nani? Kwa Muumba wetu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yani lugha ya Qur'an ni lugha ya dabba. So nyinyi binadamu tu, kullu ma yadubbu ala wajhi al-ard, riziki yake iko kwa nani? Kwa Allah. Sisi mizi hana wasiwasi, wewe binadamu wasiwasi wa nini? Nyoka hana wasiwasi kuwa atapata riziki yake, wewe yako ya nini? Mtoto ndani ya tumbo hajui kwenda wala kutazama, hana wasiwasi. Wewe mwenye akili timamu bana, wasiwasi wako nini? Zaa ya akhi. Tanakau takthuru fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama. Oaneni muwe wengi. Na katika malengo ya kuoa ni kupata watoto jamani. Ndio maana Mtume akasema tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwenye kizazi, anayezaa. Kwa hiyo watu wazae, wasiogope njaa, wasiogope umaskini. Kuna watu wametajirika kupitia watoto wao, tena mtoto wa mwisho ndio anakuja kuwa bakhresa wa familia, wa mwisho, wa sita huko, wa tisa. Haya ya kwanza kwanza yote umezaa mahuni, yameshakuwa na mvi, lakini bado yapo nyumbani tu, maza kuna kilichobaki, toto kubwa yani. Lakini unakuja kupata wa mwisho, mashallah, Allah anamfungulia, anakuwa ndio tajiri wa hiyo. Huu ni mfano tu wa kidunia. Inawezekana wote wakawa hawana kitu, lakini kuwa na watoto ni katika kutekeleza takwa la kisheria. Kwenye hao watoto ndio tunapata wanazuoni, si ndio? Kwenye hao watoto tunapata watakaoinusuru na kuitetea dini. Kwenye hao watoto tunapata wanaohifadhi Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla wa ghairi dhalika. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa khairi nyingi, zote hizo ambazo tumezitaja na nyingine ambazo hatujazitaja. Ikiwa hivyo ndivyo, kuna haja ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Wasiokuwa Waislamu wanapopata neema, shukrani zao ni kwenda kumshirikisha Allah azza wa jalla. Allah anapowafungulia katika dunia, kuna sadaka wanatoa tena katika mambo mabaya ya batil, 1 ya 10, sijui 5 ya 6, sijui 2 ya 3, hili fungu kwenye kipato na mshukuru Allah. Sawa, wanamshukuru Allah, lakini linakwenda kutumika kwenye nini? Kuikandamiza dini ya Allah, kujitahidi kuizima nuru ya Allah. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kweli wanatoa, lakini utoaji huu hauna kheri. Sasa wewe tumekupa hii bishara hizi kheri nyingi, fasalli li rabbika wanhar. Unaposwali swali tu kwa ajili ya Mola wako. Unapochinja pia chinja kwa ajili ya Mola wako. Aya hii imetumika na baadhi ya wanazuoni juu ya ushahidi kwenye sala ya Eid al-Adha na utaratibu pia unavyokuwa. Fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, salat al-Eid, wanhar, na chinja baada al-Eid. Na utaratibu uko hivyo kwenye salatul Eid tunatanguliza Eid al-Adha taban, tunaswali kwanza, alafu baada dhalika ndio tunafanyaje? Tunachinja. Fasalli li rabbika wanhar. Lakini hii haiishii tu kwenye salatul Eid, swala yoyote na kuchinja kokote, unaposwali swali kwa ajili ya Allah, na unapochinja chinja kwa ajili ya nani? Ya Allah. Hizi ni ibada mbili zimetajwa, lakini maana yake ni kwamba kila ibada unayoifanya ifanye kwa ajili ya Allah. Hizi mbili zimetajwa yamkini kwa umuhimu wa pekee. Miongoni mwa huo umuhimu, watu wa batil walikuwa wakipata neema kwenye shukrani zao na swala zao, wanamshukuru asiyekuwa Allah. Kwenye utoaji wao wa sadaka wanamtolea asiyekuwa Allah. Kwa hiyo wewe Muhammad na umma wako, unaposwali swala yako iwe ni kwa ajili ya Mola wako. Unapochinja, kuchinja kwako kuwe ni kwa ajili ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Aya hii inafundisha juu ya ikhlas, yani kufanya tunayoyafanya lengo likiwa ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla kwenye kila ibada, ikiwa ni pamoja na hizi ibada mbili. Hapa imetajwa ibada ya as-sala, ikatajwa na ibada ya kuchinja. Qul inna salati wa nusuki. Ibada ya swala ni baina yako na Mola wako, lakini ibada ya kuchinja inakwenda kugusa sehemu katika kipato chako. Lakini pia ibada hii ya kuchinja mara nyingi pia inawanufaisha wengine. Watu wanapochinja hupenda kushare na wengine, hupenda kugawana na wengine. Kwa hiyo hapa ni kama vile zimetajwa ibada za aina mbili, al-ibadatul qasira wal-ibadatul mutaaddiya, ile ibada ambayo inaishia tu kwa mfanyaji na ile ibada ambayo inakwenda kumgusa mwingine tofauti na mfanyaji. Na ibada wanazuoni katika aina ya ugawaji wamegawa pia kwenye hizi aina mbili, al-ibadatul qasira wal-ibadatul mutaaddiya. Ibada ambayo ukiifanya ni wewe tu na Mola wako, hii inaitwa al-ibadatul qasira. Mfano sala, unaposwali unahitaji kulipwa ni wewe au mke wako atalipwa kwenye hiyo swala uliyoswali wewe. Yeye inawezekana akalipwa kwa mengine, labda amekuandalia nguo na vitu vya mfano huo, atalipwa kwa namna hiyo, lakini ile swala unayoswali yako wewe hiyo. Hii inaitwa al-ibadatul qasira. Alafu kuna al-ibadatul mutaaddiya, furaha kwenye maisha yake. Na katika mizani ya kawaida wanasema ibada ambazo manufaa yake yanatawanyika ni bora zaidi kuliko ibada ambazo manufaa yake yanaishia kwako, kwenye ibada ambazo unaweza kukompea na kulinganisha. Yani kuna ibada mbili, hii unanufaika tu mwenyewe na si ya fardh, na kuna ibada ambayo ikifanya mwingine pia ananufaika na una chance ya kufanya moja, fanya ile ambayo mwingine atanufaika. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, la an akhruja fi hajati muslim ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi shahran, au kama qala alayhi salatu wasalam, mimi kutoka kwenda kumkidhia Muislamu haja yake inapendeza zaidi kwangu kuliko kukaa itikafu mwezi mzima kwenye msikiti wangu. Itikafu ni mimi tu natafuta manufaa yangu mimi na Mola wangu, lakini ninapotoka kwenda kumsaidia Muislamu kwenye jambo lake, zaidi ya kuwa ni kheri nimeifanya, lakini kuna mwingine pia katika wanadamu nimemnufaisha. Akasema alayhi salatu wasalam kwenye hadithi nyingine, ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala mu'min takshifu anhu kurba Au taqdi anhu daina au tatrudu anhu ju'a. Katika amali zinazopendwa na Allah azza wa jalla ni furaha unayoingiza kwenye moyo wa Muislamu. Kwa maana gani? Unamtatulia tatizo alilonalo, unamkidhia deni analodaiwa, au unamsaidia chakula ili aondoshe njaa yake. Hii ni al-amal almutaaddi, ni amali ambayo manufaa yake yanafika kwa mwingine. Kwa hiyo ukitazama aya hii inawezekana pia ukaingiza kwenye muktadha huo, fasalli lirabbika wanhar. Allah anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, wenyewe watawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, baina yao wote. Lakini kuchinja, kinachochinjwa jamani ni mnyama, na mnyama ni mali, ndivyo ama sivyo? Na mtu kuwa tayari kutoa mali yake ni hatua ya ukweli wa imani yake. Na sisi tumetahiniwa kwenye yote mawili, fi anfusina wa fi amwalina, kwenye nafsi zetu na kwenye mali zetu. Kwa hiyo kwenye nafsi zetu unaweza ukasema swala, kwenye mali zetu hapa ndio hao wanyama. Swala haina utajiri, maskini anaswali, tajiri anaswali, mgonjwa anaswali, mzima anaswali, fasalli lirabbik. Lakini kwenye kuchinja, asiye na uwezo anachinja? Hawezi kuchinja. Kwa hiyo tunatakiwa tumnyenyekee Allah azza wa jalla kwa nafsi zetu na mali zetu. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa madha wa anfusikum, binafsika wa malik. Na kutumia mali kwenye njia za kheri ni ukweli juu ya imani ulionayo, kwa sababu binadamu ameumbwa katika kupenda mali. Unajua mali imeshikana hivi na moyo, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Kuna bwana mmoja huyo anaweza akakudai 1000 akaeka mafuta kwenye gari ya 15,000 kuja kufuata 1000 yake. Serious. Ukimuuliza kwa nini, anasema unaona hizi 1000 na wadai kama watu 1000. Sasa nikiacha mimi biashara zangu sipati faida. Haya majibu ya kisomi, lakini kwa lugha nyingine pia kuna kaubakhili humu ndani. Kisomisomi hivi kwamba kweli bwana, lakini kaubakhili pia. Naogopa sana watu wa mahesabu hesabu hawa. Kwenye hesabu huwa sadaka haimo. Kwenye hesabu sadaka huwa shuleni hawasomagi kule sadaka. Siku hizi ndio kidogo utaona kwenye budget mtu anaweka bajeti yake, mshahara wangu 500,000, basic matumizi yale ya msingi hii, alafu ku charity imeandikwa kidogo pale. Kidogo wamesogea sogea, lakini wa Kiislamu ndio wanafundisha hivyo fil iqtisadi alislami. Huu uchumi mwingine kutoa ni kupoteza. Kutoa ni kufanyaje? Ni kupoteza. Mambo ni matatu tu. Rudisha kwenye biashara ikuze, weka kwenye matumizi ya msingi, au weka akiba kwa ajili ya matumizi ya matatizo. Watu wanagawa mali zao kwenye hizo njia ngapi? Tatu. Ukishafanya biashara, sehemu ya faida utarudisha kwenye mtaji ukuze biashara. Sehemu ya faida utapeleka kwenye matumizi yako na familia yako. Sehemu nyingine utaweka akiba. Khalas, wamemaliza. Lakini kwa Muislamu unakuwa na sehemu ya tatu kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Kama na wewe njia zako ni hizi tatu, huna tofauti na asiyekuwa wewe. Kwamba wewe unapambana biashara yako ikue, unapambana uishi vizuri, unapambana uwe na akiba ya kutosha kwa ajili ya matatizo. Manake akiba hizi tunaziweka kwa ajili ya matatizo ambayo hatujui yanakuja au hayaji. Alafu kawa umeishia hapo tu, huna kipengele cha sadaka, umekula hasara katika utafutaji wako wewe. Fasalli lirabbika wanhar, tujitolee kwenye nafsi zetu, lakini tujitolee kadhalika kwenye mali zetu. Kama nilivyoeleza, tumeumbwa hivyo kupenda mali. Allah akatutahini kutoa sehemu ndogo katika hizo mali, na anayeweza kutoa ndogo hata kubwa anaweza. Tumewekewa jamani mfano utaratibu wa zaka. Kuna watu wakisikia neno tu zaka, unajua zaka inavyo saundi inatisha. Zaka.
Kuna watu hawataki kutoa zaka kabisa, lakini hela hii anayotoa sadaka kawaida, mnajua ni nyingi kuliko zaka. Lakini zaka inatishia jina tu. Ah, zaka jamani sio kubwa hivyo. Wala msiogope kutoa zaka. Jina kweli ni kubwa kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini kiasi ni kidogo sana sana sana. Ukiwa na milioni 100 iliyozungukwa na mwaka, unatoa shilingi ngapi? Milioni 2.5. 250,000. Milioni 2.5, 2.5, robo ya ushuri. Sasa milioni 2, milioni 2.5 kwenye milioni 100 ni hela ya kutisha. Hata TRA hawachukui hiyo. TRA wanachukua ngapi hapo? 18. 10 na ngapi? TRA 18. Allah akasema toa milioni 2.5. Hutoi, lakini ya TRA mpaka unatunukiwa kwamba wewe mlipa kodi mzuri. Mbele ya Allah una madeni chungu nzima, na alichokuwekea Allah ni kidogo. Lakini naamini kuna wengi hawajui, wametishika tu na lile jina lile jina limewastua. Lakini jamani, kiasi ni kidogo kidogo sana. Na anayetoa zaka hii, sadaka zake anazotoa ndani ya mwaka naamini ni nyingi kuliko hii zaka anayoitoa. Tutekeleze. Allah Azza wa Jalla atazitakasa nafsi zetu, atazitakasa kadhalika mali zetu. Hizi zaka zinavyoendelea kung'ang'ania kwenye mali zetu zinachafua mali zetu. Na jamani, zaka sio ihsan, zaka ni wajibu. Yaani usije ukampa mtu zaka ukaona umemfanyia wema sana. Umetoa mali chafu kwenye mali yako, kwa hiyo umempa uchafu kwa lugha nyingine. Ndio maana Mtume alikuwa hali zaka yeye na watu wake. Mtume alikuwa hali zaka. Kwa nini? Ausakh, uchafu. Mtume anakulaje vitu vichafu? Sasa kweli unampa mtu uchafu alafu unamtunishia misuli? Kwa hiyo huu kwako ni uchafu, lakini kwa anayepokea si uchafu. Kwa Mtume kuzingatia tu huo uchafu wa upande mmoja, Allah akamharamishia. Kwanza Mtume wangu si wa kula uchafu, yeye na familia yake hawali uchafu. Sisi tulobaki kama ni maskini mafakiri, tukizipokea zile zinakuwa sio uchafu, lakini kwako wewe uchafu. Ndio maana unaambiwa toa. Sasa unatekeleza agizo la sheria, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kila ibada unayoifanya ifanye kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar. Tumalizie aya ya mwisho, hakika anayekuchukia huwal abtar, ndiye aliyekatika kwenye utajo, munqati'u dhikr. Shani'aka yani mubghiduk, hakika anayekuchukia ndiye aliyekatika utajo. Hawa Makuraishi walikuwa wanamuenjoy Mtume alayhi salatu wasalam kwamba watoto wake wa kiume wote wamekufa, wamebaki watoto wa kike, jina lake halitaendelea, sababu watoto ndio wanaendeleza majina ya nani? Ya wazazi wao. Na wazazi siku hizi wanafurahi wakizaliwa na watoto wao. Kwa maana gani? Wewe unaitwa Juma, babako anaitwa Sulemani, umeoa, mzee anafurahi ukizaa mtoto wa kiume ukamuita Sulemani, anajisikia raha kwamba mwanangu kanizaa, utajo wangu utaendelea, yupo mwenye jina langu katika wenyewe wasema naye somo, jina langu linaendelea. Kwa hiyo hata nikifa hapa mimi bardan wa salama. Sasa walikuwa wanamuenjoy Mtume alayhi salatu wasalam kwamba wewe huna watoto wa kike, na watoto wa kike mara nyingi ndio wanaoenzi nasaba za wazazi wao, watoto wa kiume afwan, ndio wanaoenzi nasaba za wazazi wao, kwa sababu mahusiano ya watoto wa kiume ni makubwa kwa wazazi wao kuliko watoto wa kike. Ndio maana mtoto wako wa kiume anakurithi, na mtoto wake pia anaweza kukurithi, na mtoto wa mtoto wake, madamu wa kiume wanakurithi. Lakini ukija wa kike, mtoto wako wa kike anakurithi, mtoto wa mtoto wako wa kike anakurithi, hakurithi? Huyu sio katika warithi, ni katika dhawil arham. Kwa nini? Kwa sababu nasaba yake hairudi kwako, Inakwenda kwa babake, kwa babu yake, kupitia upande wa babake. Lakini kwa mtoto wa kiume inakuja kuungana na wewe tu. Yaani kwa mtoto wa kike wewe nasaba yako inaishia kwa huyu mtoto wako. Akiolewa, akizaa wajukuu, hawachukui tena nasaba yako, wanachukua nasaba ya yule mkweo, inakwenda huko. Kwa hiyo kama vile mnaachana mapema, lakini wa kiume inakwenda mbali sana. Al-ibnu wa in nazala, ashuki atakavyoshuka. Sasa wanasema Mtume alayhi salatu wasalam, wewe ni abtar bana, wewe muda mfupi sana jina lako halitasikika, maana watoto wa kiume huna, umebaki na hawa kike kike tu, kina Fatima nani hawa, hawa wanakwenda upande mwingine. Na Al-As ibn Wa'il siku moja alikuwa anaongea na Mtume alayhi salatu wasalam, kurudi kwa wenzake Makuraish wakamuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Akasema nilikuwa naongea na Abtar. Anamkusudia Mtume alayhi salatu wasalam, bimaana munqati'u dhikr, mtu ambaye utajo wake utakatika. Sasa Allah anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam katika bishara, inna shani'aka huwal abtar, huyu anayekuchukia, huyu anayesema wewe ukifa miaka michache tu husikiki tena, yeye ndiye ambaye hatasikika wala hatajulikana. Sasa hivi nimemtaja hapa Al-As ibn Wa'il, mlikuwa mnamjua nyinyi? Hata mimi namjua mpaka hapo tu. Yaani As ibn Wa'il huko mbele babu yake nani sijui, wala hainihusu mimi. Huyo aliyesema Mtume nasaba yake itakatika, mimi namjua mpaka babake tu. Lakini Mtume tunamjua mpaka wapi? Yaani nasaba ya Mtume imetajwa mpaka kwa Adam, mpaka kwa baba wetu wa kwanza, japo imegawanywa mafungu matatu. Fungu la kwanza muttafaqun ala sihhatihi, fungu la pili mukhtalafun fihi, fungu la tatu muttafaqun ala butlanihi. Yameelezwa haya katika Ar-Rahiqul Makhtum. Shomari yuko pale ambaye ni mwalimu wa hicho kitabu. Mtume alayhi salatu wasallam nafikiri mpaka Adnani, Nasaba hii wanasema iko vizuri. Na wengi wetu angalau tunajua mpaka kwa mzee Kilab, si ndio? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Mashaallah, wewe mwenyewe wajijua mpaka hapo. Wachilia mbali hao waliokufa wakati wa mtu, wewe mwenyewe hatutoboi. Yani sasa hivi ukikaza sana utataja mpaka babu wa pili tu, na wale wenye nafuu wakishamaliza babu huko mbele anataja kabila, Hassan, Muhammad, Muhammad, kana Muarabu basi Al-Bahri mfano, ha? Hassan, Muhammad, Muhammad Al-Bahri. Sasa ukishasema Al-Bahri au Al-Bahsani sijui kitu gani, unaunganishwa tu kwamba ni katika Waarabu fulani. Watu wakitaka taarifa zako watakwenda huko kwa babu zako, lakini wewe mwenyewe umeishia hapo. Nani sasa hivi ana ujasiri wa kumtajia majina yake kama nilivyotaja majina ya Mtume? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Nani anaweza bila ya kunidanganya? Kama utawapata ni wachache. Unaweza? Mashaallah. Mmoja tu ndo kainua mkono. Sheikh Kombo usiinue, najua unaweza. Usiinue. Na Mzee Thabit, mashaallah. Kama Mzee Thabit kainua, manake Abedi na wewe umo, utachukua tu pale ukikwama. Lakini wengi jamani, si ndio hivyo? Ukitaja tu babu wa kwanza kuisha habari yako. Sasa wewe ukifa, wewe mimi na wewe na mimi tukifa, wiki tu umesahaulika. Sasa huyu ambaye walisema huyu utajo wake unakatika ndiye anayetajika mpaka leo. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatajwa kuliko anavyotajwa binadamu yoyote. Wadhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idh yaqulu fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Mtume anatajwa ndani ya adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na kila tunapomtaja tunamswalia alayhi salatu wassalam, na ili swala zetu ziwe sahihi lazima tumtaje, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Unapoingia msikitini unamtaja bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Kwa siku sisi mmoja mmoja tunamtaja mtume kwa wingi, wachilia mbali dunia nzima. Wale waliosema mtume akifa kwisha habari yake wako wapi? Habari yao ndio imekwisha. Hii ni ahadi ya Qur'an, na ahadi ya Qur'ani ni ya kweli. Kama kwenye utajo tu mtume kaambiwa utaendelea kutajwa, na sisi tunaendelea kumtaja. Hata wale wasiokuwa Waislamu wanaendelea kumtaja kwenye nyumba zao za ibada. Tena wanamtaja kwa kumsifia, sio kwa kumkejeli. Alayhi salatu wassalam. Jamani, kuwa katika umma wa Mtume Muhammad ni dili, msichukulie easy namna hii. Tunawaona sasa hivi klipu zinaenea huko. Jamani Waislamu, mafundisho sijui ya Muhammad, hata kama wanakosea kumtaja sijui Muhammad, ndio huyo huyo Muhammad. Wanamtaja kwa sifa nzuri. Na vitabu vinamuandika vikimsifia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mashallah. Huyu aliyekuwa anamsema ndio abtar. Utajo wake yeye utaisha mapema kabisa. Lakini mtume خلاص. Wanasema wanazuoni, kila atakayemwenzi mtume alayhi salatu wassalam, utajo wake utaenziwa na Allah, na kila atakayemukhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah atauficha utajo wake. Ahlus sunna wal jamaa utajo wao ni mkubwa kwa sababu wanamwenzi mtume alayhi salatu wasalam. Ahlul bid'i wad dalal utajo wao ni wa chini kwa sababu wanapata sehemu katika aya hii, inna shani'aka huwal abtar, na wao wanamchukia mtume kinamna. Wanaomwenzi mtume ahlus sunna wal jamaa wanapata sehemu katika maneno ya Allah azza wa jalla, wa rafa'na laka dhikrak. Hamwamini hiyo? Ngoja niwaulize, nani anamkumbuka msomi wa Kishia miaka 50 nyuma? Mtapata tabu kwa sababu nyinyi na mashia wapi na wapi. Lakini wasomi wa kisunna sisi tunawakumbuka kuanzia masahaba huko, na utaji wao unaendelea, na wale waliomfuata mtume kwa wema ila an taquma saa. Sababu hii ni sehemu katika malipo aliyotuahidi Allah azza wa jalla. Tunaingia kule kwa mtume, tuko naye, warafa'na laka dhikrak. Na anayempiga vita mtume, inna shani'aka huwal abtar. Sijakusudia nifike huku, lakini muda umekuwa unasonga songa. Naomba niishie hapa jamani. Hayo mengine yaliyobaki itoshe haya tuliyoyasema. Inna atainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa khairi nyingi. Fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Inna shani'aka huwal abtar, hakika yule anayekuchukia ndiye ambaye utajo wake utakatika. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie inna alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sijui kama hii darasa ya leo itakuwa na maswali, manake raha ya swali ushindwe alafu ukalitafute kesho uje ulijibu. Na hii ni ya leo tu. Naam mzee wangu.
Mimi nilikuwa na maswali kuhusu kwenye swala la kuchinja.
Naam.
Ikiwa imetokezea mimi nimetoka safari, nimekutana na mbuzi huko, nimenunua, nimekuja nyumbani kwangu, nimemchinja, nimemtunza kwenye friji kwa ajili yangu mimi na familia yangu.
Sawa.
Huyo yuko katika ile ibada hizo, yani katika ibada ya kuchinja, naye atahesabika huyo kama?
Naam, atahesabika hata kitoweo. Kitoweo, wachilia mbali udhiya sijui aqiqa, kitoweo ukichinja kitoweo unasemaje? Bismillah Allahu akbar. Maana umechinja kwa ajili ya Allah, umemwaga damu katika namna ya kumridhisha Allah azza wa jalla, ndio maana ukafuata ule utaratibu uliowekewa kisheria. Yule mwingine ambaye kachinja tu kitoweo lakini akataja jina la asiyekuwa Allah, anapata madhambi? Hapati? Anapata. Na kuna hadithi kwamba kuna watu walikuwa wamekaa kikundi, wakapita watu wawili, wakamkamata mmoja wakamwambia qaribu walau dhubaba, jikurubishe kwa masanamu yetu walau kwa kuchinja nzi. Akachinja nzi. Utajiuliza nzi achinjiwa wapi? Lakini imekuja kwenye hadithi, kachinja nzi akaingia motoni. Mwingine kaja karibu walau dhubaba, akasema hapana, siwezi kuchinja chochote kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Wakamchinja yeye.
Lakini Allah karidhia yeye kukataa ushirikina, akamghufiria madhambi yake, akaingia peponi. Kwa hiyo hata kitoweo, hata kuku, bismillah Allahu akbar, wewe umechinja kwa ajili ya Allah, na kwa kufanya hivyo umemridhisha Allah azza wa jalla. Ndio maana qul inna salati wa nusuki, uchinjaji wangu wote, wa mahyaya na mamati lillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Naam.
Swali langu la kuhusu Mtume baada ya kufa Mtume,
Alayhi salatu wassalam.
Qurani tayari alikuwa ameisha ihifadhi kwenye karatasi.
Tufanye hili swali la mwisho jamani, eh? Wakati Mtume alayhi salatu wassalam anafariki, Qur'an ilikuwa imeshaandikwa, lakini maeneo tofauti tofauti katika vile vifaa vilivyokuwa vinatumika kuandikia wakati ule. Qur'ani alikuwa amehifadhi yote kichwani Mtume alayhi salatu wasallam, lakini kwenye kuandikwa ilikuwa pia yote imeandikwa, lakini sio sehemu moja, wala sio kwenye vitu vinavyofanana. Mwingine kaandika kwenye karara sijui la mtende, mwingine kaandika kwenye jiwe lile jepesi, mwingine kaandika kwenye kipande cha ngozi. Yote ilikuwa imeandikwa, lakini ilikuja kukusanywa kwenye msahafu mmoja wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ikaja ikaandikwa tena rasmi na kutawanywa mikoani, takriban mikoa 7 iliyokuwepo wakati wa Uthman ibn Affan. Likawa hili ni zoezi la pili, na kuanzia wakati ule nakala zote zilizokuwa zinaandikwa zilikuwa zinafuata uandishi huo mpaka misahafu ya hivi sasa. Ndio maana ukifungua msahafu huku unaona birrasmi al-Uthmani. Hii hapa hii. Al-Quran al-Karim birrasmi al-Uthmani. Hii inaitwa ar-rasmu al-Uthmani kwa sababu uandishi jinsi ilivyo, maandishi yalivyoandikwa ndio uandishi ambao uliandikwa wakati wa Uthman na Uthmani akaridhia. Na wanasema kwenye kuandika Qur'ani inapendeza kufuata utaratibu huu huu wa kuandika, ili Qur'ani ibaki utaratibu wake ni mmoja kwenye kusomwa na kwenye kuandikwa. Kama ambavyo inaandikwa Kiarabu, iandikwe pia kwa hati iliyopo kwenye nini? Kwenye msahafu. Inapendeza zaidi kufuata utaratibu huo. Kwa hiyo kwa mukhtasar, wakati Mtume alayhi salatu wasallam anafariki, Qur'ani ilikuwa imeandikwa lakini bado haijakusanywa kwenye msahafu mmoja. Na hiyo misahafu ya mwanzo haikuwa katika utaratibu huu, ilikuwa imeandikwa kwa mkono. Sipati picha msahafu ulikuwa mkubwa kiasi gani huo wa kwanza, lakini uliandikwa kwa mkono. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.